Ninatangaza rasmi kuvifuta vyama vya ushirika 3,348 ambavyo vingi vya vyama hivyo ni vyama hewa na vipo katika mchanganuo ufuatavyo. Kwa hiyo vyama ambavyo tunavifuta, vyama vya msingi, yani vile vinavyoshughulika na mazao na vile vyama vya akiba na mikopo na kadhalika, ni kama hivi ifuatavyo. Vyama vya akiba na mikopo vinavyofutwa ni 2513. Vyama vya mazao yani AMCOS ni 229. Vyama vya wafugaji ni vyama 77. Vyama vya waraji ni vyama 27. Vyama vya huduma ni 70. Vyama vya ufugaji nyuki ni 15. Vyama vya wenye nyumba ni 9. Vyama vya wachimba madini 22. Wenye viwanda 79. Wavuvi 32. Vyama vya umwagiliaji 31 na vinginevyo ni 244. Kwa hiyo hivyo jumla vyama ambavyo natangaza sasa kuvifuta rasmi baada ya notisi ya siku 90 kumalizika na baada ya serikali kujiridhisha kwamba hivi vyama vingi vimeshindikana, havipo na havifanyi kazi, ni hivyo 3348. Na hivi sasa natamka rasmi vyama hivyo sasa vimefutwa rasmi. Kufuatia kufutwa kwa vyama hivyo 3378, kwa sasa rejista ya vyama vya ushirika nchini itapunguzwa na kubaki na vyama vya ushirika 8811. Kwa hiyo sasa sio tena 11,600, sasa ni 8811. Hivyo ndio vyama ambavyo vitabaki kwenye daftari la kudumu la msajili wa vyama vya ushirika.